Ni kama sinema inayojirudia kila kukicha, hususan wakati ambapo suala la mwananchi wa kawaida linapotajwa hasa kuhusiana na ukosefu wa chakula. Wakenya wanyonge walio wengi kwa muda sasa wamekuwa watu wasio na matumaini wala uhakika wa maisha yao ya kesho kutokana na mfumuko wa bei ya vyakula. Asilimia kubwa ni wale wanaoishi katika ufukara uliopitiliza kutokana na viongozi kuzidi kujijali kwa kauli mbiu yao porojo ya maisha bora kwa kila Mkenya. Tangu jadi ni dhahiri kwamba uwezo wa kufikiria miongoni mwa wanasiasa wetu katika kampeni zao za mwaka uliopita zilizo na ahadi za uongo mtupu zilizokuwa zikitumiwa kama chambo ndizo sasa zimetuacha uchi wa mnyama, huku tukizidi kuchimbiwa kaburi la njaa pamoja na kizazi chetu.
Lakini wana ODM wanataka kuleta ujenzi.
Historia ya siasa ya Kenya kutoka leo hapa Uhuru Park imebadilika forever.
Government is providing food.
Si jambo geni, kwani hata nyakati za rais mstaafu Daniel Arap Moi aliyetajwa kama profesa wa siasa alishindwa kusaidia wakati maji yalipoonekana dhahiri kuzidi unga, kwani siasa zake ziliambatana na maisha ya mwanadamu hadi kufikia pale uzito wa siasa ulipoanza kuchipuka zaidi na kutangaza mambo ambayo hakuwa na uzito, kwani hayakuwa na manufaa ya moja kwa moja kwa mwananchi kama vile kumpa chakula. Rekodi ya serikali ya taifa hili inaonyesha wazi kuwa haiwajibiki vilivyo kupiga vita baa la njaa na kumlinda mwananchi wa chini. Hii ni dhahiri wakati ambapo Wakenya wanalia kwa kuzidiwa na ongezeko la bei ya vyakula, hususan unga. Hoja zao zinakuwa tofauti kabisa na za wananchi waliowachagua.
Mi naongea kuhusu unga. Mi nakufa na watoto, iko na watoto mayatima walikufiwa na ukimwi, na mi siwezi kukula kwa sababu ya unga. Mi nataka unga rudi 45.
Wewe huna haja ya kuworry.
Jamaa mchimba kokoto ambaye kuponda kokoto ndiko kulikokuwa njia yake ya kipekee kujikomboa na umaskini, leo ameachwa hoi akiathirika. Mlo wake na familia yake sasa ni mtihani wa chuo kikuu, wakati yeye hata darasa la 7 hajawahi kulikanyaga. Ada ya kuwasomesha watoto kwa Wakenya sasa ni kitendawili, kwani tunachimbiwa kaburi sisi na kizazi chetu chote na viongozi hawa wasiojali na walio na finka au kwa lugha ya Kimombo pride. Mahangaiko haya na kero za dunia ndizo hupelekea Wakenya wengi kutenda maovu kwa lengo lao la kujipatia mkate wa kila siku. Mingairi na taifa hili kuwa katika mgogoro wa akiba ya chakula na kubakia na akiba ya magunia milioni 1.2 ya mahindi badala ya akiba ya kawaida ya magunia milioni 4 hadi 6. Hatujui nani msema kweli hadi pale wananchi watajikomboa kutoka kwa janga hili. Muhammad Ali, KTN Leo.